Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 19, 2024, siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mwamba vitani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi linasema mwamba vitani, na Profesa Kabudi ahidi mageuzi sekta ya habari, na habari picha ikimuonesha Lissu pamoja na Mbowe. Lakini habari inaandika mwamba vitani, Bashungwa atoa maagizo matatu kwa IGP Wambura. Lakini simulizi ya majeruhi ajali ya Costa na roli iliyoua watu 15. Matonya raisi ayombaomba kabla ya uhuru. Huyo ni Matonya. Wenye historia wanamjua Matonya akiwa ni rais wa omba omba kabla ya uhuru. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Profesa Kabudi ahidi mageuzi sekta ya habari. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi inasema Profesa Kabudi ahidi mageuzi sekta ya habari. Ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye lina habari kubwa inasema naibu wa fedha azindua bodi ya NBAA. Naibu wa fedha azindua bodi ya NBAA. Lakini Kapinga atangaza fursa uwekezaji nishati nchini Saudia. Na habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga ni Mbowe aomba saa 48 kumkabili Tundu Lissu. Huyo ni Mbowe aomba saa 48 kumkabili Tundu Lissu katika kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa chama cha Chadema. Lakini ziara ya Bashungwa NIDA ya ng'oa kigogo. Ziara ya Bashungwa NIDA ya ng'oa kigogo. Kamishna Saidi afanya ziara kwa walipa kodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Leo tu, fahari ya Tanzania, kuna habari kubwa inasema Kapinga atangaza fursa uwekezaji nishati nchini Saudia. Lakini kuna habari bado nasema Mbowe afikiria kumkimbia Lissu uchaguzi mkuu Chadema. Mbowe afikiria kumkimbia Lissu uchaguzi mkuu Chadema. Lakini waziri Kabudi apongeza mchango wa sekta ya habari nchini Tanzania. Wanne mahakamani kuhujumu miundombinu ya SGR. Hiyo ni habari inapatikana kwenye kurasa wa ndani wa gazeti lako la Tanzania Yetu fahari ya Tanzania. Ni habari inasema wanne wahukumiwa wapelekwa mahakamani kwa hujuma za kuharibu miundombinu ya SGR. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo lina habari kubwa inasema ajali ya moto ya muibua Samia, ataka dereva apunguziwe pointi. Inasema ajali ya moto ya muibua Samia, ataka dereva apunguziwe pointi. Lakini watumishi wa umma binafsi ongezeni juhudi uzalendo. Huyo ni Rais Mwinyi asema watumishi wa umma ongezeni juhudi binafsi na uzalendo. Hiyo habari inapatikana kwenye gazeti la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe kurasa za mbele bado lina habari inayosema Kabudi achambua fuara za Rais Samia. Yule gazeti la Tanzania Leo linaendelea kuwa na habari inayosema Kabudi achambua fuara za Rais Samia na Samia ateua mkurugenzi mkuu NIDA. Huo ni uteuzi pamoja na utenguzi. Rais Samia ateua mkurugenzi mkuu NIDA. Na ajali ya Morogoro vifo vyafikia 15. Huo ni msiba mzito kwa ajali ya Morogoro, vifo vyafikia 15. Lakini polisi wawili wauawa kwa risasi Dodoma. Polisi wawili wauawa kwa risasi Dodoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti Jamvi la Habari kuna nini asubuhi ya leo kurasa za mbele? Lenye habari kubwa inayosema Samia Legal Aid, kampeni ya kuondoa msongamano wa magereza. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huo ni msaada wa kisheria wa Rais Samia. Kampeni yake ni kuondoa msongamano wa magereza wa watu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari kubwa inayosema madereva wazembe kuchukuliwa hatua. Hiyo ni habari picha ikionyesha ajali mbaya iliyotokea ya Coastal, lakini inasema madereva wazembe kuchukuliwa hatua. Lakini habari picha ikionyesha kwenye gazeti la Jamvi la Habari ikionyesha jeshi la polisi nchini Tanzania kikagua sehemu ya ajali, lakini picha ya Rais Samia ikitafakari na Rais Samia awalilia watu 15 waliopoteza maisha kwa ajali ya Morogoro, agiza mfumo wa leseni za udereva ili kudhibiti wazembe. Lakini CP Awadhi Juma asema madereva wasiozingatia sheria na usalama barabarani kuchukuliwa hatua za kisheria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini bado kuna habari inayosema Kikwete awataka vijana kushiriki uhakiki wa dira ya maendeleo. Huyo ni rais wa zamani Jakaya Mrisho Kikwete awataka vijana kushiriki uhakiki wa dira ya maendeleo. Hiyo ni dira ya maendeleo, wataka vijana kushiriki. Hilo ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini habari kuu kwenye gazeti hili ni madereva wazembe kuchukuliwa hatua. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza na lenye lina nini kwa asubuhi ya leo, lina habari inayosema vijana watakiwa kushiriki kutoa maoni dira ya taifa 2050. Lakini Rais Samia agiza mfumo mpya wa leseni za udereva. Rais Samia agiza mfumo mpya wa leseni za udereva, ataka wanaosababisha ajali barabarani wakatwe alama. Wakatwe alama. Huyu ni Rais Samia agiza mfumo mpya wa leseni za udereva. Lakini amteua Kaji kumaliza changamoto za NIDA. Huyo ni Rais Samia afanya uteuzi kumchagua Kaji kumaliza changamoto za NIDA. Na polisi wawili wauawa wakati wakimkamata raia Dodoma. Jeshi la polisi lapata msiba, polisi wawili wauawa wakati wakitaka kumkamata raia huko Dodoma. Hiyo ni habari kwenye kurasa mbele kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini raia wa China kizimbani tuhuma za kuhujumu SGR. Raia wa China kizimbani tuhuma za kuhujumu SGR. Na kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo lenye nambari kubwa inasema ajali ya tikisa uhai wa watu, wakatisha uhai wa watu 15 Morogoro. Na Rais Samia apandisha Kaji kuwa mkurugenzi mkuu NIDA. Elimu Day ya tokomeza mimba za utotoni Kisarawe. Lakini Chadema kwa zidi kuwaka moto. Hiyo ni habari kwenye kurasa wa mbele kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Lakini bado kuna habari kubwa inasema askari wawili wauawa wakienda kumkamata mtuhumiwa Dodoma. Hao ni askari wawili wa Tanzania wauawa kutaka kumkamata mtu huko Dodoma. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe kuna habari kubwa inayosema Chadema wasubiri kwa shauku saa 48 za Mbowe. Huyo ni Mbowe atoe saa 48 kumkabili Tundu Lissu. Lakini Dr. Kaji agiza Marco kuzalisha mbegu za mifugo. Dr. Kijaji agiza Narco kuzalisha mbegu za mifugo. Lakini ajali ya watu 14 Mikese ya jeruhi wengine 7. Na Royal Tour ya Rais Samia yazidi kuwavutia watalii. Na habari picha kwenye gazeti hili la Majira ni soko la ndizi likionyesha likiwa ni hatari na furiko ya ndizi nyingi sana. Hiyo ndio habari picha ikionyesha kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Lakini mkurugenzi wa STAMICO ateta na makamu wa pili wa rais Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, lina habari kubwa inayosema elimu ya tokomeza mimba za utotoni Kisarawe. Lakini wananchi Kagera waonywa dhidi ya ushirikina. Na Rais Samia amteua Kaji mkurugenzi mpya NIDA. Mbowe kutoa neno Jumamosi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa mbele za magazeti nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti lako la Mwanahabari lenye habari kubwa inayosema Rais Samia kumradhi, inasema Rais Kafu kukagua waandalizi wenyeji wa AFCON 2027. Lakini Simba yaifukuzia Azam yaichapa Ken Gold goli 2-0. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika Diarra ashtua Yanga. Kuna nini ndani ya Yanga? Lakini habari kubwa inasema Diarra ashtua Yanga. Lakini kocha awangoa Baka na Jobu. Awangoa vipi? Basi gazeti lako la Mwanaspoti linakuletea habari kwa kina. Na gazeti la Majira kwenye michezo linaandika Simba yaendeleza ubabe ligi kuu NBC Premier League. Simba yaendeleza ubabe NBC Premier League. Lakini Aroni ahidi makubwa akijinoa Juventus Italy. Ni habari michezo kimataifa. Na kwenye gazeti la Raia Mzalendo kwenye michezo linaandika Yanga mashujaa uwanjani leo. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Inasema Yanga dhidi ya mashujaa leo, kiima cha wavunja viti vya Mkapa. Inasema hiko ni kiama cha wavunja viti uwanja wa Mkapa. Uwanja wa Mkapa kufungwa kamera 200. Lakini Simba yarudi kwa kishindo ligi kuu.
Kwenye gazeti la Wamachinga lenyewe kuna habari kubwa inasema Yanga mashujaa uwanjani leo KMC, Kafu kukagua maandalizi wenyeji wa AFCON 2027, lakini uwanja wa Mkapa kufungwa kamera 200, Simba yaichapa Ken Gold goli 2-0, Mwagala Kostio wanabahati wangelamba asali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa michezo. Lakini kwenye Taifa Tanzania inaandika Ateba apeleka furaha Simba apiga zote mbili. Huo ni Leonel Ateba apiga goli zote mbili Simba. Mtoto wa John Makini kupata mafunzo akademi ya Manchester City. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti la Wananchi, gazeti la njano linaandika Yanga tunamtaka huyu. Ni Yanga wataka usajili mpya, lakini hawa mashujaa heri wasije. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye kurasa wa michezo leo, ni dhidi ya Wananchi. Ni Yanga dhidi ya mashujaa kutokea Kigoma, hawa wababe. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo, uwanja wa Mkapa kufungwa kamera 200, mechi 10 Kamara hajaruhusu bao. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kuna ulimwengu wa ndondi, Mfaume kuzichapa na Malawi Desemba 26. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo ndio tunafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.